Baba na Mheshimiwa Kalonzo, host wetu, seneta, wakazi wa Kitui, hamjambo? Mimi niko na maneno mawili tu. La kwanza nikupongeza rafiki yangu Seneta Wambua ambaye kwa hakika amekuwa amesimama kidete katika harakati ya ukombozi wa nchi. Vile vile napongeza mbunge wa eneo hili Mama Edith Nyenze ambaye ni mmoja wetu kule bungeni. Mama Nyenze pia amesimama kidete. Lakini la muhimu, niko na salamu kutoka kwa wabunge wote wa Azimio, wa bunge la kitaifa, yani National Assembly. Mmepokea salamu yao? Na la muhimu kabisa nikimalizia ni kuwaomba wakaaji wa Kitui muendelee kusimama vile mmesimama, kwa sababu sisi bado tuko njiani, tuko kwa safari ya kuokoa nchi. Wakati huu tunapoongea, gharama ya maisha inazidi kupanda. Hata leo hii wameongeza bei ya mafuta tena. Kuanzia saa 6 siku ya leo, bei ya petroli imeongezeka na shilingi 6 kwa lita. Na bei ya kerosene, bei ya diesel imeongezeka na shilingi 5 kwa lita. Vile vile bei ya mafuta taa imeongezeka na shilingi 3 kwa lita. Kama hatutasimama imara, sisi sote tuungane kama wanaazimio, hii serikali itaangamiza wananchi. Wangapi wamekubali ya kwamba wataunga Kalonzo na waunge Raila na waunge Wambua ili tuokoe nchi yetu? Asanteni sana. Mniruhusu nialike Waziri Eugene Wamalwa, kiongozi.